Niwaambie nyinyi ati vile mmeamua hapa, there's no hello, hello. Tayari nyinyi mmesoma ile mmeunga mkono Azimio la Umoja. Na Azimio la Umoja inamaanisha kwamba tunataka kuunganisha Wakenya wote ili tuweze kutekeleza wajibu wetu kama Wakenya. Tujaribu ili tuweze kutimiza agizo ya waanzilishi wa taifa ambayo inaitwa Kenya, the Kenyan Dream, ndoto ya Wakenya. Ndoto ya Wakenya iko katika wimbo wetu wa taifa. Inasema, Mungu bariki nchi hii yetu, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hiyo mcha Mungu ni sababu mnaanza na maombi. Pili, pale ambayo haki ni ngao na mlinzi, nchi ya kidemokrasia. Tatu, tukae na undugu, amani na uhuru. Undugu ni kupendana, hakuna ubaguzi ya msingi ya kikabila, ya dini, ya kijinsia. Alafu kwa amani, alafu na uhuru. Na mwisho ndio muhimu zaidi, raha tupate na ustawi. Nchi ambaye iko mali mingi zaidi kwa Biblia inaitwa nini? Inaitwaje? Si Raila ndiye amesema. Si Raila ndiye amesema. Wale waanzilishi wa taifa letu ndio walikuwa wanataka. Na mimi nataka Wakenya waungane pamoja tuende Canaan. Nimeshapanda mpaka nikafika juu ya milima. Nikaangalia kule, nikaona ile Canaan. Nataka tuende pamoja tuingie Canaan. Mko tayari? Mko tayari? Are you ready? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Kuunganisha hawa viongozi wenu. Mheshimiwa Mumias huyu ni rafiki yangu, tumekuwa naye kwa bunge kwa muda mrefu zaidi. Sasa baadaye sasa iko katika serikali kama waziri ambaye anaangalia mambo ya mafuta. Anafanya kazi muhimu sana. Tena mtu ambaye ana ujuzi mingi zaidi. Jeremiah huyu ni kijana yangu, mtoto yangu na rafiki yangu. Na yeye amesimama imara kabisa. Wakati wale walikuwa na yumba yumba. Anaangalia pande hii na pande hii, anaonekana amechanganyika. Huyu jamaa amesimama imara. Na ndio sababu wakati ile ambaye Nanok alianza kuteleza, kwanza nikamwambia yeye umeteleza, lakini kuteleza sio kuanguka. Umeteleza tena ya pili. Tatu nikamwambia hapana, wewe kaa kando, kwenda tafuta pumzi kidogo. Nikamwambia Jeremiah, shika usukani. Na amefanya kazi muhimu sana kwa